Na tukisonga mbele, mkurugenzi wa idara ya huduma kwa jiji la Nairobi, Mohamed Badi, amewarai wakazi wa kaunti ya Nairobi kuunga mkono juhudi za serikali kuleta mabadiliko kwa kuboresha miundo msingi na huduma. Jenerali Badi aliyasema haya alipokuwa akikagua miradi ya kundi la vijana la Kazi Mtaani, ambapo aliandamana na katibu msimamizi Wizara ya Huduma kwa Umma Rachel Shebesh.
Mkurugenzi mkuu wa idara ya huduma kwa jiji la Nairobi, Mohamed Badi, amesema kuwa mali ya umma iliyoibiwa chini ya uongozi wa kaunti ya Nairobi itaregeshwa. Hususan, Jenerali Badi ameangazia wizi wa ardhi na baadhi ya watu waliokuwa na nafasi kubwa serikalini.
Wale wote waliiba ardhi ya kaunti itarudi, na hapo ndio mtaenda kufanya biashara. So nataka tusaidiane, tuwe na imani na rais. Ye mwenyewe ametoa ahadi ataangalia maslaha yenu.
Jenerali Badi alikuwa ameandamana na katibu msimamizi Wizara ya Huduma kwa Umma na Vijana Rachel Shebesh na kamishna wa kaunti ya Nairobi Bi Flora Mwaura walipokuwa wakikagua kazi ya vijana wa Kazi Mtaani, zikiwemo ukusanyaji wa taka, kukarabati mabomba ya kuondoa maji taka na kufagia barabara.
Many projects that we are doing together with the Ministry of Gender and NMS, and one of them, which is my pet project, because I love it when the youth are empowered, because it solves most of our problems in Nairobi, particularly the issues of security, is what we are calling the Kazi Mtaani, which is doing very well in Nairobi currently.
Haya yanajiri huku fundi wa magari na wanabiashara eneo la Grogan jijini Nairobi wakifahamishwa kuwa watahamishwa katika maeneo hayo katika mikakati ya kuimarisha miundo msingi katika jiji la Nairobi.
Na ile ahadi niliwapea kwa kutengeza hii barabara sio kuwavunjia biashara yenu. Kwa hivyo hii barabara ikiisha, mechanics na wafanyi biashara tutawajengea makao yenu mahali hapa hapa karibu. Musikue na wasiwasi.
Idara ya NMS inaendeleza ukarabati wa barabara za katikati ya jiji, ikiwemo kubadilisha maeneo kadhaa ya uegeshaji magari yawe yakitumiwa na waendeshaji baiskeli na wapita njia. Idara hiyo ambayo inasimamiwa na mkurugenzi mkuu Meja Jenerali Mohamed Badi imepokea bajeti ya shilingi bilioni 26.4 ili kuwezesha kutekeleza majukumu yake. Irene Mwangi, KUTV.